Okay, alright. Ni Millard Ayo, Millardayo on your radio. Nasikika kutoka kwenye studio za Millard Ayo katika jiji lenye buruda na majotro. Karibia kwenye countdown ya Amplifier. Of course, Vido Vidox tutamsikia hapa kwa ajili ya page number 1, lakini pia utamsikiza pia na Profesa Yahya Njenge kwa ajili ya page number 3, na tunaishi nao pia mpaka kwenye page number 4, sawa? Sasa kabla hujakaa kwenye page number 1 na Vido Vidonga, kuna swali niliulizwa na mtu anaitwa Gertrude, nimekumbuka jina lake la kwanza.
Aha. Ah. Ndio.
Aliniandikia DM akasema, naomba mdiscuss hapo mtu tatu. Anasema tajiri wa mtaani kwenu. Kwanza maswali yake yalikuwa mengi. Tajiri wa mtaani kwenu anaendesha gari gani? Anaishi kwenye nyumba ya aina gani? Alafu akasema, je, swali kubwa la msingi, tajiri wa mtaani kwenu anaishije na majirani?
Yeah. Swali zuri sana.
Hilo kabisa kabisa ni swali zuri. Haijalishi anaendesha gari ya aina gani, anaishi nyumba ya aina gani, hiyo haijalishi, lakini anaishije na majirani, anaishije na jamii zake, na jamii yake, nafikiri ndio moja kati ya sehemu muhimu sana ambayo ina vitu vingi hapo ambavyo tunapaswa kujifunza kupitia hii topic ambayo iko ubaoni leo bwana.
Hatari.
Kabisa kabisa.
Na nafikiri sio tajiri tu, mtu yoyote tu mtaani kwenu mnaishi vipi? Yaani haijalishi mpaka uwe na utajiri mkubwa ama una mali, una gari kali, kuishi vizuri kwenye mtaa ni jambo zuri. Kuna baadhi ya mitaa unaikuta hawana utajiri mkubwa, lakini mitaa yao imepangika vizuri, ina ulinzi shirikishi mzuri, na ukiangalia nyumba zao ni za kawaida tu, kwa sababu wamechagua mfumo wao kuishi kiujamaa, wanaishi vizuri, wana grupu lao.
Yeah.
Kwenye grupu hakuna mtu anajikuta yeye kule ni bosi sijui wa kampuni gani sijui ni anachangia endapo anaomba hela ya taka ama hela ya ulinzi. Unaweza kwenye grupu ukaomba hela ya taka shilingi 3,000, hela ya ulinzi 5,000 au 10,000, lakini kwa sababu eti ni tajiri au jibu au nini mpaka uje ugongewe kwako, na kwa sababu ushazoea ofisini kwako unatumaga watu, basi na hilo utataka umtume mtu. Lakini wako watu ambao pamoja na vyeo, fedha ama ukubwa wa maisha yao, ila wamejiweka kuwa kwenye jamii zao ni watu wa kawaida. Ndio maana wanaweza wakafika mtaani akakuta vijana ama watu wamekaa kwenye kiduka ambacho kiko karibu na mtaani kwake, na anajua gari yake inajulikana, akashusha kioo na akasalimia.
Yeah.
Hiyo huyo ndo namna ambaye ndo tajiri ama ndo namna nzuri ya kuishi na watu huko mtaani, bila hata kuwa na fedha, bila hata kuwa na cheo. Yaani kuishi tu poa, yani kuanzia kwenye magrupu, maisha ya kawaida.
Yeah.
Sio wewe kwa sababu kwako basi nyumba yako ni kali, umeelekeza basi mifereji kwenye sehemu wengine wanapokaa.
Yaani kwa kifupi Vido, hiyo lifestyle ambayo unaisema ulioizungumza mwanzoni yenyewe ni utajiri tosha.
Of course.
Yaani kitendo cha, kwa sababu ukiishi katika mfumo ambao Vido anauzungumza wa kushirikiana na watu wanaokuzunguka, manake unajipa utajiri mkubwa wa kuwa na watu wanaokutakia mema.
Yeah.
Kwa sababu kama kila unashiriki kwenye shughuli mbalimbali kwenye mtaa wako, kwa mfano huwa kuna misiba, kuna shughuli, na moja kati ya kipengele muhimu sana hiki kwenye issue ya misiba.
Yeah.
Kuna watu mimi Millard na Vido na ushuhuda ambao niliwahi kushuhudia mahala, watu waliwahi kususia chakula kwenye msiba wa moja ya matajiri wa mtaa fulani hapa hapa Dar es Salaam.
Yeah.
Acha bwana.
Kwa sababu gani? Huyo jamaa yeye alikuwa hashiriki kwenye misiba ya wenzie. Kukiwa kuna msiba sehemu, yeye ni mtu ambaye yuko busy, ana mambo mengi ya kufanya, anaacha watu wanapambana kivyao, maisha yanaendelea.
Yeah.
Lakini kuna wakati sasa yeye ikatokea nyumbani kwake kuna msiba.
Yeah.
Sasa wao wa jamii inayomzunguka walichokifanya, wao waliamua kwamba sisi tutamsaidia kumstiri ndugu yake, lakini tunataka apate ujumbe kwamba anachotufanyia sio kitu ambacho sahihi, sio namna poa ya kuishi na watu ambao wanakuzunguka. Watu walichokifanya wakashiriki katika hatua zote za muhimu za mazishi. Lakini ulipofika muda wa chakula, watu wote wamekaa kando, hata mwenye njaa hakugusa chakula. Bwana, Wewe kula bwana, kama unadhani hiki chakula ndio kila kitu au ndio kilichotuleta, basi wewe kula.
au ndio kilichotuleta,
Sisi tumekuja tu kukusaidia vitu ambavyo wewe hupendi kusaidia wenzio. Tumekuja kukusupport kwenye msiba, lakini chakula wewe utamaliza mwenyewe. Alitumia nguvu kubwa sana jamaa kuwaomba mpaka wazee wa pale mtaani, jamani nisaidieni, naomba msamaha. Kwa hiyo alipitia magumu sana, na ni story ambayo ina funzo la kuchagua namna sahihi ya kushirikiana na watu ambao wanakuzunguka, na namna bora ni hiyo, shiriki kwenye mambo ambayo yanawahusu wale ambao wanakuzunguka. Vido ametoa mfano wa michango, sijui ulinzi, kuna sijui mambo yale, kuna ile michango ya takataka ile huwa inakuwepo pia.
Kuboresha mitaa. Alafu issue sio kwenye misiba. Unajua hii dhana isituogopeshe eti kwamba oh kuto kuna nini na watu siku hizi wanakodisha hadi kampuni za kuzikia watu. Kwa mnaweza mkamsusia tajiri ana hela akakodisha watu akamsaidia kuzika, msiba ukaisha.
Akakodi watu wakazika.
Huko ni mbali. Kuna mambo madogo madogo. Sometimes kwako moto unaweza ukawaka. Niko Palm Village Mikocheni wa Warioba. Kwangu moto umewaka. Hamna mtu. Jirani yangu ndo anauona. Lakini utajiri sikauzwe nani hata uzima. Sana sana watapiga fire labda usilete madhara kwao. Achana na issue za moto. Maji, bahati mbaya nimefungulia bomba asubuhi nikajua yanatoka, kumbe hayatoki. Mimi nilivyoondoka maji yamejaa. Kwa hiyo kule nyumba labda inapata madhara, maji yanaendelea kwa siku nzima. Yeye anaona kwa ukarimu anakupigia simu. Au anatafuta namna yote ya kusaidia waweze. Kwa kuna mambo madogo madogo ambayo watu unaoishi nao wanaweza wakayaona na wakashindwa kukusaidia, ama hata issue sio tu msaada. Yaani kwa namna moja mkashindwa kushirikiana nao kwa sababu wanakuona wewe unajitenga. Kwa kwenye kuishi na watu vizuri sio tu kwa sababu kuna msiba na shughuli utawahitaji, utakodisha, utafanya, utaenda kufanyia huko kwenu wapi. Ila kuna maisha yale ya kila siku ambayo unayaishi, watu wanayaona. Kuna watu wanakuinda. Wanakuja muda ambao haupo, wanasoma mazingira. Watu unaishi nao wanaona. Na katika kitu nimejuaga, yani hamnaga siri. Usije kusema unafanya jambo usiku eti watu waone. Ah, wewe. Inakuwa ngumu kumpataga nani kaiba, lakini ukifanya kitu cha ajabu usiku watu wanaona na wanajua na wanakuambia ilikuwaje. Na muda kuna mtu atakwambia ilikuwaje. So kama watu wanaweza wakawa wanaona kwenye maisha hayo, haijalishi una fedha kiasi gani, cheo kiasi gani, baki kwenye mstari wa kuishi nao vizuri vile vile. Na ina maana kubwa sana. Maana kubwa. Hata wakisema bana barabara imeharibika, usiseme hilo ni jukumu la serikali, sijui jukumu la nani. Kama wewe una nafasi ya kuchanga nao mkarekebisha, rekebisheni na faida zake mtaziona. Kwenye magrupu shirikiana mle. Unajua watu kukaa kwenye group, hata kama kuna mtu yeye anachatigi sana na kukwaza, sawa, unaweza kulimute tu kwa muda. Ila ikitokea kuna jambo la msingi na unatakiwa kuchangia, changia. Unaona una ugumu huo, mtafute mtu nyumbani kwako. Bana, mimi kwenye issue za kifamilia yetu, mimi nasafiri sana. Mimi siwagi mara kwa mara active na magrupu mengi kweli ya majukumu. Naomba mke wangu, mtoto wangu, mdogo wangu au mtu huyu ndo mumwadi, yeye atakuwa ananisaidia kwenye taarifa zote nizipate. Kuliko watu wanaendelea kujadili mambo ya mtaa au sehemu mnaoishi.
Wewe hujui chochote.
Una taarifa, una lolote, kupatikani. Mwisho wa siku hata wenyewe wanaweza wakawa wanahisi unaona, unajua, ila unawadharau. Kumbe wewe hujui, maskini ya Mungu, kwa sababu ya ratiba na ubizi. Ila kuna mtu mmoja ulimweka wa familia yako ambaye atakusaidia ili uwe na hizo taarifa. Umekosa, unaishi mwenyewe, tafuta hata mtu ndugu wa pembeni ambaye bana, naomba ukae kwenye hili group nisaidie. Kwa unapata hata mshikaji, Pale pale unaweza kupata mshikaji, lakini ukiwa kauzu, inakuwa sio poa.
Au mshikaji wa mtaani awe anakupigia anakuambia.
Yaani mtaa mzima wewe mtu ambaye unapiga naye story eti ni mangi tu kwa sababu anakukopesha ukikwama. Alafu wengine wote unawapotezea. Kuna ile unasema wale si madereva wa bodaboda tu. Wakati kuna wakati utawahitaji.
Of course.
Kuna wakati kuna baadhi ya vitu wewe utajikuta tu unamhitaji dereva wa bodaboda kwa namna yoyote ile ili aweze kukusaidia. Kwa hiyo ni sahihi sana kuchagua njia ambayo itakufanya wewe na watu wanaokuzunguka muweze kuzungumza lugha moja. Inawezekana una mambo mengi, huna muda labda wa kukaa, kwa sababu kuna wengine, kuna baadhi ya mitaa unakuta kuna wale watu ambao wana utamaduni mzuri kwa namna fulani. Mtu anaweza akatoka kwenye misele yake huko kabla ya kufika nyumbani. Kama ana gari atapaki gari sehemu, unaweza kukuta amekaa sehemu na washikaji wanakunywa sijui kahawa na nini, mambo ya kawaida yale ya mtaani kabisa anafanya. Lakini unaweza usiwe na huo muda wa hivyo. Lakini hata ule muda mfupi wa wewe kuwa unapita tu kwenye yale maeneo, basi salimia. Sababu hiyo ni changamoto nyingine pia, kusalimia. Kuna watu hakusalimia hadi akujue. Yaani mpaka awe anakujua au ana shida. Ukiona mtu, kuna mtu ukiona salamu yake basi unajua huyu Kuna jambo anataka, aidha anataka kuuliza hajui, au kuna kitu kimekwama anahitaji msaada. Lakini kuna watu kusalimia ni utamaduni wao. Najua huyu mtu sina mazoea naye, lakini mtu wa mtaani kwangu, basi mnasalimiana, maisha yanaendelea. Kuna siku tu itatokea sababu ya kujikuta nyinyi mnahitajiana.
Japo nawaelewa pia wale ambao wanaepuka mazoea. Kuepuka mazoea sio vibaya. Yaani kuna mtu ukimkaribisha kwa mlango mmoja, yani ukimfungulia mlango mmoja anaingia yote.
Anafungua mwenyewe uliobaki.
Yaani unaweza bana Millard mtano ataka uwe social tu, uwe kila mtu unaongea naye, lakini kuna mjomba mmoja anaamua tu wewe kuwa kero. Na kwa sababu ni nature yake kuwa kero, anataka kulazimisha awe mshikaji ambaye anafuatilia na vitu. Alafu akitoka hapo akienda kule, mimi bana ule sina, mimi ule hivi ule. Kwanza hata jana yenyewe wale waone vile vile bana yule maisha. Sasa kuna watu wanayapitia hayo, wanaepuka kwa njia ya kiusalama.
Kwa sijui yani huwezi unajua jamaa unaweza kumuona anaendesha gari kali, kumbe makochi yake yametoboka.
Yametoboka ile gari bana. Si alifungua kioo siku moja, alishusha akanipa hela.
Au hata amekuja home kwako amekuchora. Unajua anatoa yale ya nyumbani pale, anayapeleka Unaona zile akagombana mke wake pale.
mtaa.
Afu mbele yetu yani.
So kuna wale watu wanayakwepa ya hivyo kwamba anaogopa kujisocialize kwa sababu anaamini labda nitatoa vitu vyangu, nitafanya mambo yangu ya hivyo. Na kuna wengine ni wale ni antisocial tu. Yaani wao wameshazoea akirudi hata kwake anakaa tu anaangalia movie, hatoki, aendi kokote, hana marafiki. Kuna watu wa hivyo pia wapo, watu tunawaelewa. Lakini isiyo ndo sababu ikunyime kutokuhusika kwenye issue zozote za kimaendeleo, za kijamii zozote zile. Kwa hiyo unaweza ukatutafuta namna nzuri ya kuweka mipaka. Lakini sio mipaka ambayo mtu akitafsiri ni maringo, au ni kwa sababu unacho, au ni kwa sababu hivi. Yaani mwache mtu mwenyewe aone, lakini yeye akienda kukulalamikia wewe unaringa, ama au jamaa ana hela anaonyesha hela bana, watu watamshangaa, hamna bana, wewe ndio unazingua. So unaweza ukawa unaweka zile boundaries zako vile vile kwamba bana mimi narudi muda huu, naweza sina story na mtu ni, lakini kuna muda tu unaweza ukatoka weekend Jumapili ukapita ukawa unasalimia tu bana, mimi nawasalimia. Nitampongeza jamaa mmoja jirani yangu, alihamia sehemu ninayokaa. Nilijifunza kitu kutoka kwake. So siku amehamia alinikuta mimi natoka ndo nageuza gari, nafungua geti nitoe gari. Jamaa akatoka kwenye nyumba yake kwa sababu ni kila mtu ana uzio wake. Akatoka, si anasikia geti linafunguliwa. Akatoka nje akaja kwenye geti langu. Akanisalimia, bana mambo vipi? Nikasema poa, kwema kwema. Bana mimi nakusalimia bana, mimi ni jirani yako mpya, nimehamia hii nyumba hapa. So nimesikia unatoka, nikasema nikusalimie tu, tufahamiane bana, hata kwa lolote ukisikia kuna kitu kwangu jua kuna
Ukisikia panawaka moto manake.
Umeona, nikahisi tu ameitengeneza, hata kama kuna issue yote itatokea, kama nitaona natakiwa kusaidia nisaidie. So nikapenda, nikaona mchizi Mnyamwezi. Akanifuata bana, akaniambia bana hivyo ni sehemu nzuri, kaona hawezi kunipata muda wote au kutembea, ila nafikiri alivyosikia natoka akatoa. Kwa hiyo kuna namna hizo za kuishi pia. Hamuwasiliani mara kwa mara, hamuonani mara kwa mara, ila hivyo. Na hata ile kwa kumalizia, hata ile ya kusema kwenye groups. Wengine wanaogopa kuchangia kwenye groups za hizi kwa sababu kuna watu kwenye magrupu bana ni wasumbufu bana. Akishaona, hujaona kuna watu wanaingia kwenye namba za watu wanaangalia DM huyu nani? Anaangalia main profile huyu nani? Akishamjua ni fulani anaanza naye pale pale.
Anazama inbox.
Anazama inbox.
Anakucheka kaka da afadhali bana hata leo.
Sasa nilikuwa natafuta sana namba yako.
Kumbe tuko wote group moja. Umeona? Au mwingine kama ni mwanaume anatafuta advantage, akiona profile ya mdada mzuri anaanza naye, wewe from jirani. Yani kuna watu sawa wanazikwepa hizo kwa sababu wanaona zinakuwa ni usumbufu. Ila ukitengeneza mazingira mazuri, sasa hata mtu anaweza akaja na kujibu kama unaona hana fact ama hana issue ya maana.
Kwa hiyo tunapaswa kusocialize na watu wetu, lakini tuweke mipaka.
Sema ni ngumu. Sema ni ngumu lakini.
Ila
Yani hapa mimi nimemuelewa Vido vizuri sana. Hata yake nimekuelewa vizuri sana. Pande zote ni muhimu, lakini pia zina ugumu wake.
Yeah.
Kwa mfano kuna jamaa ambaye mimi namjua ni ndugu yangu. Mwaka juzi hivi anasema alihamia kwenye mtaa, alafu akawa anafanya birthday ya mtoto wake. Jamaa ni mtu wa kujichanganya sana, alafu ni mtu wa kunywa. Na unajua watu wa kunywa wanakuwa na marafiki wengi.
Yeah.
Ni kweli.
So akiwa nyumbani anatoka zake anaenda kwenye baa ya mtaa anakunywa, amejua anajua na wana wengi na nini, na ni mtu wa kusocialize kabisa. Kwa hiyo si kwamba alikuwa na birthday ya mtoto wake, alisema tu jana yake bana, kesho tunachoma nyama, tunywe bia 2-3 nyumbani. Kwa hiyo watu wakaja pale kwake. Anasema alikuja kugundua kesho yake baada ya birthday, kwa sababu walilewa sana usiku wake, alijua hata alienda kulala saa ngapi, watu wanaondoka vipi, akaja akagundua kwamba aliibiwa mpira wa maji, Mpira wa kunyeshea garden, Na vitu vingine kadhaa sivikumbuki vizuri.
Bwana. Mm.
Du.
Mm.
Na anasema hiyo ni mara ya kwanza anaibiwa toka ameweza kukaa kwenye huo mtaa.
Na ni kwa sababu aliita watu.
Lakini kwa sababu aliita watu. So inaweza kawa wewe una nia nzuri, unaishi na watu fresh,
Alialika.
Mm.
alafu kumbe wengine wanakuja wanakuchora. Umeshanielewa?
Yeah, ni kweli.
Hiyo ni challenge hiyo. Sasa mtu mwingine anaweza kaja akakuchora, akapiga ramani humo ndani, mtu mwingine anaangalia macho bana kuna vitu gani vya kupita navyo hapa.
Yeah.
Mm.
Anaweza siibe yeye, akatuma watu waje kuiba na vitu vingine kama hivyo.
Yeah, lakini sasa pia naangalia kwamba uzuri ni kwamba ukisocialize ndio pia inakusaidia hata kuzijua tabia za mtaani kwako. Yeah, yani nakwambia unapotengeneza huo ukaribu kidogo na watu ndio inaweza ikawa hata sababu ya kuepuka changamoto kama hizo, kwa sababu utakuwa unawajua watu vizuri na unawasoma vizuri, inakupa picha halisi watu gani sahihi wa kushirikiana nao kwenye mambo gani, kwa
Yeah.
Japokuwa ni ngumu pia kujua
sababu
Tabia ya mtu.
ni ngumu, lakini at least inakupa unaweza ukawapanga watu katika madaraja.
yani kwa kifupi tuseme ukiwa karibu na watu hivyo inakuweka kwenye position nzuri, lakini inaweza ikakuweka kwenye position ya yani position nzuri tofauti na ambavyo usingekuwa unawajua. Lakini wakati mwingine inaweza kawa ni ngumu.
Yeah, hatari ni chache kuliko faida unapo socialize. Faida zinakuwa nyingi kuliko hizo hatari, japokuwa nazo zipo vile vile. Kwa hiyo kila kitu kinapaswa kufanywa kwa kiasi.
Kila kitu kwa kiasi.
Kila kitu kwa kiasi. Wewe wakubali watu, wapokee watu, karibisha watu, lakini usipitilize kama
Na kuna ile point yangu moja niliongea, unaweza ukayafanya hayo ukiwa unaweka na mipaka yako pia, kwamba hata unapojiachia mwenyewe na uhuru wako, unajua kuna vitu unaweza ukawa unafanya hata kama ulikuwa huna nia mbaya. Wewe umekuja kwenye ila si ukiona na wewe unatushoia ngoja tutakuonyesha. Kuna watu wa hivyo wanakuwa ni vishoia tu, yani anafanya unadhani ana lengo la kujichanganya na watu, lakini kumbe anataka kuwaoshea.
Yeah, ni kweli.
Sasa ile pia inakuwa sio nzuri. Wewe unatoka kwako vizuri, unaenda kutembea kwa vijana, kuwasalimia, mahela yanaonekana mfukoni. Sijui yani watu wanaona kama watu wamekaa wajala siku nzima. Wewe unawafanyia hivyo na wakikuomba uwapi?
Yeah.
Kwa lazima kwa kuna baadhi ya vitu unaweza kuwa unavifanya, ila usifanye kama ni show off, usifanye kama ni yani unafanya ni sehemu na Millard niamini, ukifanya kitu kwa moyo wako safi kabisa, niamini mimi kwenye wale 10 ambao wote unawafanyia, 9 lazima wawe wazuri kwako. Yaani vitu danganya. Atatokea saa mmoja au wawili lazima wawepo hao. Ila asilimia kubwa kama alivyosema faida ni nyingi, basi wale lazima watakuwa wazuri. Watakusaidia tu. Utaibiwa na watajua nani ni mwizi kwao kwenye ule mtaa. Kama umeibiwa, utafuata tukwambia baba tunajua huyu hapa, kama sio huyu huyu. Which inakuwa rahisi kuliko ile ukaibiwa ujui hata una mwenzana. Kwanza watu watakushangaa, unatuona siwezi tena.
Basi tukubaliane kwamba ni vizuri kujichanganya, na hii sio kwa matajiri tu, kwa mtu yeyote,
Yes.
Mm.
kwa sababu inawezekana wewe unajiona maskini lakini sio maskini kihivyo.
Mm.
Watu wakija kwako wanapata TV ya kuiba,
Yeah.
Ndio.
nyumba yako ikiungua kama hujaambiwa au kama watu hawajakusaidia kuzima, umepata hasara.
Mm.
You know, so tuifanye kwa watu wote. Juzi niliona tulikuwa tunapita Kinondoni, niko na ndugu zangu kwenye gari, alafu kwa bahati mbaya kuna bodaboda wakawa, unajua vijana wale bodaboda wanaendeshaga bodaboda, alafu unakuta mguu kama kauweka pembeni kabisa kule, kama yani kauacha kabisa
Yeah.
Ni ya kabisa ile.
ushughuliki yani. Sasa kwa bahati mbaya akakosea kukunja kona, akagonga duka ambalo duka, unajua maduka ya kisasa sasa hivi yana vioo juu chini. Alipasua kioo pale. Amepasua kioo, alikuwa na mwenzake nyuma.
Mm.
Sasa kulikuwa kuna pembeni kuna watu wanauza maua wale.
Eh.
Wameona lile tukio, lakini design kama hawakujishughulisha sana, kwa sababu niliona kama wangeweza kukimbia waishike ile bodaboda pale kabla hajaondoka.
Ndio.
Kwa sababu walivyogonga kile kioo aliingia kama kwenye kama kadimbwi hivi yani, kama kashimo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hawakujishughulisha wale jamaa wa bodaboda kwenda kushika ile bodaboda ili wale jamaa wawajibishwe kwa kitu ambacho wamekifanya.
Eh.
Kwa hiyo bodaboda akafanikiwa kukimbia. Umeona?
Eh.
So hapo ndo unawaza pia masuala ya ujirani mwema.
Yeah, unaishije na majirani zako?
Unaishije na majirani zako? Sijajua huyo mtu mwenye duka labda ndo mpya pale ama anaishi vizuri.
Au unaweza kukuta au bodaboda hata kusalimiana nao hasalimiani nao. Kwa hiyo na wao
Japokuwa bodaboda wanaonekana kama ni watu wa kupita tu, sio pale mtaani.
sasa hao wengine ambao wanauza maua wengine unaweza kukuta Unaweza kukuta salamu yake huwezi kuipata wewe mtu, unafanyaje?
Sasa watu wa mauza maua. Sasa hapo
Unasema basi fresh.
Atajua mwenyewe.
Atajua mwenyewe. Yeye ya kwake.
Mtu anamalizia moyoni tu apambane na
Na bado.
Kwanza
Haya bana, pole sana.
angehama hapa kwetu.
Noma sana. Sasa alikuwa anajaribu kuwaza akisema, yani kama jirani hivi labda pengine wangekuwa wameshibana wale watu. Boda boda wangejitoa kabisa. Japokuwa najua kuna watu ambao wanajitoa hata kama hamjashibana, yani kuna watu ambao wakiona umeharibikiwa wanajitoa, yani kwenye mazingira kama hayo pia wangemshika mwizi yule, wangemwajibisha. Hata kama hawakujui mwenye duka wangefanya juu chini upatikane, hao jamaa wakulipe na vitu vingine kama hivyo.
Japo pia mjini sishangai, mjini bana kuna changamoto moja nyingine, kila mtu yuko busy na mambo yake. Asilimia kubwa watu wanakuwa ni waoga sana wa kudandia mambo ya watu. Ndio maana inaweza ikatokea jambo pembeni, watu wanapita pembeni wanaendelea. Inatokea umepata shida pale, wengine wanakupiga na picha, yani utaona tu watu wanaendelea kwa sababu wengine wanaogopa kuyavaa, anaona kama atalivaa litamsumbua hivi. Japo pia Japo pia wako watu wazuri ambao wao wanaweza akasimamisha gari akaona hichi hakijakuwa sawa akaingilia.
Sanaa zimekuwa nyingi.
Na wapo ambao wanaogopa au walishawahi kufanya akawakuta kuwakuta. Ushakuona mjini mtu kaitwa mwizi ukaenda ukakimbilia ukamkamata ukaanza kupigwa wewe, afu akakwamishia kesi wewe ndio mwizi. Badala ya yule mwizi. Yaani walikuwa wanamsaidia mtu ambaye anaibiwa, wakati wewe umeenda pale kusaidia, ukakamatwa wewe, ukapigwa wewe, na wale wale wakasema wewe ndio mwizi.
Mjini mtu anaweza akawa changamoto za mjini wakati mwingine ndio tofauti na mtaani unapoishi na huku mijini kwingine. Kwa sababu kuna sehemu unaweza kukuta video mtu anakusimamisha ili tu akuulize kitu. Bana, mimi nataka kwenda mtaa fulani hapa. Hivi nataka niende Warioba hapa, inapita wapi? Mtu kupitia swali hilo hilo anaweza akakuweka wewe kwenye reli na ukajikuta unajaa, na mbele ya safari ukaenda ukaibiwa.
Ipo hiyo.
Yaani umeamua kuwa mkarimu, unamsaidia mtu apafahamu Warioba.
Ni kweli.
Lakini mtu anaenda kukupiga.
No.
Sasa ukishakukuta hiyo mara moja, lazima mara ya pili utaonekana una roho mbaya tu. Hata kwa mtu ambaye yeye anaonekana kwa dhati kabisa yeye kweli alikuwa anataka kujua kitu kwako, unaweza kujikuta wewe hata kusimama usimami, unasonga mbele tu wakati anakuita. Kwa hiyo kuna changamoto pia, wachache ambao sio waaminifu wanawaharibia pia wengine kwenye hivi vitu.
Noma.
Na ushaona kuna hata matukio mawili yamesha trend. Kuna lile tukio moja la ule mzee alikuwa na samaki akampa mtu akapewa hela, uliona alilia. Kuna la ule mtoto. Kuna matukio kiungwana kama yale hapo Alitoa yai, si ndio?
ambaye alitoa yai ile.
Matukio kama yale mikoani hapo. Mikoani hata leo ukienda hadi kuna muda unajisikia ramini, niko Tanzania. Bana, naomba tuelekeze njia, utasikia nifuateni. Anaacha safari yake, anawaelekeza mpaka mwisho.
Au ngoja niwapeleke.
Au ngoja niwapeleke.
Anapanda kwenye gari yenu.
Watu hivyo wako bado, wema wapo.
Sema hii topic ya ujirani mwema sijui kama tuihusishe sana na watu wa Ulaya, watu wa diaspora, au tuachane nao kwa sababu wale wana maisha mengine tofauti. Kuna Jerome wa Finland anaweza kawa amekaa na jirani yake miaka 6 hawajuani.
Imagine.
Wanaonekana kwa mbali tu, watu wengine angalau wengine waga wanasalimia kwa kupungia mkono, wengine hawasalimiani kabisa.
Wale wenzetu nafikiri pia ukiachia mifumo yao imetoka zamani iliweza kuwawezesha wao hata wakikaa kivyao vyao wanaweza kusurvive. Sisi tuna mfumo mmoja wa kiujamaa ambao tumeuishi miaka mingi kiasi kwamba lazima hata kama tukiishi hapa baba mkubwa baba mdogo, sometimes kinaweza ikapikwa chakula afu kikaliwa sehemu moja.
Hata kama sio ndugu by the way. Lakini mimi huu mfumo wa kwetu na upenda kuliko ule wa kule.
Kabisa.
Kwa experience nilizozipata, mimi huu wa kwetu naishi na yani najivunia by the way.
Ni kweli. Hata mimi nakuelewa kwenye Kwa wenzetu ile unaweza mtu akawa unaweza ukakaa ndani watu hawakuoni ikafika mpaka wiki nzima ukapoteza hata maisha watu hawajui.
Yani hapana sio.
Kwa sababu watu wamezoea maisha yako hamuonani. Kila mtu anaendelea na mishemishe zake tu.
Noma. Bana, kwa leo tunaishia hapo, lakini kama una chochote ambacho unacho unaweza kukishusha kwenye comment kwenye Instagram za Millard Ayo, Yahya Njenge ama Vido Vidox. Na hii issue ya matajiri iko siku pia tutakuja kuidiscuss kwa upande mwingine. Kuna kitu ambacho nimeandikiwa hapa, wanasema hivi, kwa nini unaweza kukuta kuna mtaa kuna nyumba nzuri, fence nzuri, matajiri wamejijenga vya kutosha, lakini barabara ni mbovu za kupindukia. Kwa nini hawa matajiri hawawezi kujiunga wakajenga angalau au wakafanya chochote kutengeneza barabara ile? Ushanielewa?
Kutoa ni moyo.
Basi sawa. Ikumbatie Clouds, page number 1 haijaisha.